Mambo vipi? Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo. Siku ya leo tutaweza kujionea magauni mazuri ambayo yameweza kutoka siku ya leo. Kwa hiyo mpendwa wangu usiscroll video hii, najua naongea na mwana fashion. Usiscroll video hii, nataka tuende tukaangalie mshono uliotoka siku ya leo. Kwa hiyo mpendwa wangu, kama ni mara yako ya kwanza, naomba bonyeza maandishi yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayotoka, mishono inayotrend, mishono inayopendwa na wadada wengi, yote tunakuwekea hapa. Lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifunza aina mbalimbali za kuweza kudesign mishono mbalimbali vile ambavyo unataka. Unataka mishono ya magauni marefu, mishono ya stara, mishono ya kistaarabu, majeje, jumpsuit, zote zipo TZ Fashion. Nguo za watoto, nguo za wakubwa, aina zote za mishono zinapatikana TZ Fashion. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo, twende tukaangalie nguo zilizotoka siku ya leo. Na pia napenda kuambieni kitu kimoja. Kama kuna mshono ambao utakuwa umeupenda zaidi, tafadhali naomba weka comment, like, au unaweza kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia TZ Fashion tunapokea maoni, tunapokea ushauri. Unataka tufanye kitu gani ndani ya TZ Fashion, unaweza ukaandika comment yako hapo na sisi moja kwa moja tukaelewa comment yako na tukaifanyia kazi. Karibuni sana kuangalia mishono yetu pendwa, mishono yetu mizuri. Usisahau tu kuna surprise ya kuweza kukuonyesha mshono ambao umetoka siku ya leo. Twende tukaangalie mshono wetu wa kwanza pamoja. Mshono wetu huo hapo ni wa rangi ya kijani, kijani mwanzo mwisho, green color imeweza kushamiri sana ndani ya hiyo nguo. Imeweza kudesigniwa kwa muonekano tight na ni nzuri sana. Kwa wale ambao wanapenda short dress, jamani, hizo hapo. Hiyo ndio short dress moja nzuri sana matata, iangalie. Na kama unataka kujua ndani inawekwa kitu gani mpaka inakuwa hivyo, basi tafadhali weka comment hapo, nitaweza kukuelekeza kitu gani kinachowekwa ndani. Kuna magauni mengine kama hayo, ni outfit moja nzuri sana, magauni ya evening mazuri. Wow jamani, gauni la mtoto baby girl ameweza kupendeza sana katika muonekano huo. Wow jamani, gauni lilotoka ni hilo hapo tunaloliona. Hiyo ndo surprise ya magauni yaliweza kutoka. Nitaleta rangi tofauti tofauti, nimeweza tu kuleta black and white, lakini ziko rangi nyingi sana za magauni hayo. Kwa hiyo niambie magauni hayo kama limekuvutia lipi, basi tafadhali weka comment yako hapo, niambie gauni hilo limetokelezea kwa muonekano gani. Jamani, haya niambieni kwenye comment. Twende katika magauni yetu mengine ambayo nimeweza kukuandalia. Usiondoke, usiscroll mpendwa, ma surprise yapo kama yote ndani ya TZ Fashion. Mambo mazuri yapo hapa TZ Fashion. Tutaweza kukuletea mishono ya vitenge, mishono ya vitambaa, lakini pia usiache kuweka comment yako kwa mshono wowote utakaokuwa umeupenda. Mshono utakaokuwa umeupenda utaweza kuweka comment yako hapo chini na sisi moja kwa moja tutafanya vile ambavyo unataka. Twende tukaangalia magauni yetu mengine ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Tukienda katika mshono wetu huo hapo, tuanze kujadili vizuri. Angalia muonekano wake ni wa tight, lakini sio tight sana. Ameweza kuvalia na body ya shati la mikono mirefu, ameweza kupendeza sana. Kuna outfit nyingine, kuna mshono huo hapo ni wa brown umechanganyiwa na fabric nyingine, kilemba kimetulia, muonekano wake umeweza kushamiri sana. Tukienda katika nguo hiyo hapo ni ya tight ndefu, ameweza kudesign kwa muonekano wa kipekee, kwa muonekano wa kitofauti. Jamani, mtakapokuwa upo ndani ya TZ Fashion usikariri vitu. Au nizungumze kwamba usikariri maisha. Kwa hiyo fashion nazo usikariri kwamba ni lazima nguo ya tuseme nguo ya nini hapo. Okay, fine. Tuseme labda nguo ya solo au nguo ya mwamvuli. Nguo ya mwamvuli inakuwa inadesigniwa kwa material tofauti tofauti. Kwa hiyo usikariri kwamba lazima iwe design hiyo au kijora kisiwe lazima kiwe ya kijora ambacho kina shingo ya round. Vijora vingine vinakuwa na shingo ya V, vingine vinakuwa na shingo ya debe, nyingine inakuwa jicho la mke mwenza. Kwa hiyo yani katika designing jamani, mambo yako mengi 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 sana. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifunza designing mbalimbali za mishono, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kuuliza maswali kwa mshono wote utakaokuwa unaupenda. Unataka kujua mshono unaitwaje, shingo yake. Maana utakapokuwa maybe let's say unataka kudesign, lazima mtu atakuuliza hiyo sawa, umedesign nguo yako inaitwaje. Kwa hiyo lazima uwe unajua na mishono ambayo una design, mpendwa wangu. Kwa hiyo kama unataka kujua hivyo, niandikie comment hapo, mimi nitakuelekeza jinsi gani ya kuweza kudesign mishono mbalimbali, lakini pia kuyajua mishono hiyo ya kwa majina yake. Hizi zote nimeweka hapa ni simple dresses. Yaani nikizungumzia simple dresses ni mishono tu ya kawaida, ni mishono ambayo tumeizoea, ndio ambayo nimeweka. Tofauti tu ni kwamba ziko tofauti tofauti. Yaani mshono huu uko tofauti tofauti na mshono mwingine. Tukianzia kama huo hapo ni simple dresses, lakini mshono huu jamani ni mzuri. Utauona hapo, lakini mshono ni mzuri sana. Haya, twende katika mshono huu hapo. Kuna black na white, lakini hapo nimeweka black, lakini pia kuna white ipo. Kwa hiyo tuendelee tu kuangalia, tutaweza kuona black yake ipo namna gani. Kuna mwingine huo hapo, chui chui, ni nzuri, imependeza, imeshamiri na lesi ya nini? Ya black. Kuna nguo nyingine hiyo hapo, unaweza kuvalia na mtandio ya msuruali, imetulia sana, nzuri na imeweza kuvutia. Wow jamani, ili dress ni yaani, ili gauni ni nzuri, asiwaambieni mtu, ifunga na mkanda isee, unakuwa bomba bomba. Yaani unakuwa umependeza sana katika muonekano wako. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendo wangu, utakuwa unajifunza mambo mengi sana. Usiondoke, baki hapo hapo TZ Fashion, endelea kufuatilia mambo mazuri yapo TZ Fashion. Vitu vyote vinapatikana wapi? TZ Fashion. Unachotakiwa tu kukifanya ni kuweza kuweka comment, kuweka like na ukashare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini hususan kwa wale madesigner na imani wanajifunza kitu ndani ya TZ Fashion, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri ya kisasa, mshono unaotoka tu sisi tunakuwekea hapa ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo mpendwa wangu, fuatilia sana TZ Fashion. Una maswali, una maoni, una ushauri, unaweza ukacomment hapo chini. Lakini jamani, shukrani sana kwa wale ambao wananisupport. Asanteni sana, Mungu awabariki. Endeleeni kunisupport, endeleeni kucomment na kulike video zangu kila ninapokuwa nina upload video, maana kila siku na upload video ya mishono mipya kabisa ya kisasa. Yani ni bandika bandua, natoa huu naweka huu, mshono huu uki expire naleta mshono mwingine, ni bandika bandua. Sichagui mtoto wala mkubwa, bali ninachokifanya ni kuwaleteni tu mishono mizuri ambayo nyinyi wenyewe mnaweza kuifanya nini, kuifurahia. Mimi wapendwa wangu sina la ziada, nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion muweze kupata update nzuri kabisa za mishono mizuri ya kisasa, mishono ya Kiafrika yenye material mazuri ya material ambayo hayana joto, mishono classic, mishono pendwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Let's take another time.